Tuangazie mtazamaji taarifa yetu kuu ya siku ambapo naibu wa rais William Ruto amemkejeli bosi wake Rais Uhuru Kenyatta kuhusu siasa za deni, akisema deni lililoko ni kwa wananchi. Na kama ripoti yetu ya masuala ya siasa Kennedy Mureithi anavyotaarifu, Ruto sasa anaonekana kumkabili Rais Kenyatta katika mashambulizi yake ya kisiasa.
Uhusiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto unazorota kila kukicha, huku sasa wakisalia kupigana maswembwi ya kisiasa kila siku tena hadharani. Jumamosi, katika mkutano Nyeri, Rais Kenyatta alikanusha madai kuwa alikuwa na deni lake Ruto, ambaye kupitia baadhi ya wandani wake wamekuwa wakimtaka kulipa deni hilo la kisiasa. Akizungumza katika lugha ya Kikuyu, Rais Kenyatta alisisitiza hakuwa na deni lolote kwake Ruto, huku akimsuta kwa jinsi anavyojiuza katika eneo la Mlima Kenya.
Daktari.
Leo hii katika msururu wa mikutano kaunti ya Narok, Ruto alionekana kumjibu bosi wake, ingawa wachambuzi wa kisiasa wanasema majibu hayo ni ya kejeli.
Wakati niliamua kuunga mkono Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, si kumpatia masharti yoyote, si kumwambia na kuunga mkono ndio uniunge mkono. Hapana, nilimuunga mkono bila masharti. Rais hana deni yangu, hakuna jamii iko na deni yangu, hakuna mtu Kenya mwenye ako na deni ya mimi kama mwanasiasa.
Kulingana na Ruto, masuala ya deni katika siasa hayazingatiwi sana na matamshi ya bosi wake hayamkwazi.
Tuache kusumbuliwa na kusumbuana na madeni ya kisiasa. Mimi nataka niwaulize sisi wote, kila kiongozi, sisi tumechaguliwa, tumepatiwa nafasi kwa neema ya Mwenyezi Mungu na kwa kura za wananchi. Hakuna mtu ako na deni ya mwingine,
Aidha, Ruto anasema deni walilonalo ni kwa Wakenya.
na hii madeni ya kisiasa tuachane nazo. Ile deni moja tu ambayo mimi najua Rais Uhuru Kenyatta ako naye, na mimi ni mshirika wa hiyo deni kwa sababu nilichaguliwa na yeye debe moja, ni deni ya kuwaunganisha Wakenya na kusimamia mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya.
Baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2013, Rais Kenyatta aliahidi kumuunga mkono naibu wake baada ya kumaliza mihula miwili ya miaka 10 kwa ujumla.
Wagojee miaka 10 Uhuru amalize kazi yake, alafu wagojee miaka ingine 10 Ruto amalize kazi yake, alafu sasa wakitaka watakuja sasa waunde yao ambayo watakuja kusema ni nani atakuwa ndani, nani atakuwa nje.
Wiki jana katika mahojiano na runinga moja hapa nchini, kinara wa ODM Raila Odinga aliitaka jamii ya Kikuyu kulipa deni lake la kumuunga mkono Rais Mwai Kibaki aliposema Kibaki tosha. Kennedy Mureithi, NTV.